Ama jina langu naitwa Adan Jirma Duba, chairman ya Mwangaza Plot Owners. Hivi karibuni Governor Abdi alikuwa Governor Isiolo Abdi Ibrahim ameweza kuongea juu ya Mwangaza, ile kesi ambaye sisi tulishinda. Aliongea juu ya hiyo akasema yeye akiwa katika hiyo kiti kama governor hatakubali nyumba yote ivunjwe, alafu amependekeza ya kuwa atapatiana ardhi mubadala. Ardhi mubadala kama ako naye, kwa maoni yangu yeye anafaa kupeana kwa wale hawana stakabadhi au chochote, kwa sababu wale wameingia huko hivyo hivyo walivunja mali yetu, waliharibu maploti yetu, wakaingia na nguvu. Na hao watu, wacha nikwambie ukweli, ni watu wa jirani yetu, sio watu asili wa Isiolo. Hata Wameru wa asili wa Isiolo wako kwa listi yetu, lakini kama hao wanaingia na nguvu hivyo, sisi tulisema nguvu hatutumii panga, tunatumia sheria, tunafuata sheria, ndio tumeenda kotini na tumeshinda. Na tuko na habari governor ameenda kotini ya rufaa Nyeri akisema anataka stay order, na tunasikia stay order yamepata. Baada ya kupata stay order, what is the way forward? Ameshikilia tu akakaa anyamaze mpaka wakati kura ikuje? Hapana, stay order, you must have a reason for asking for stay order, probably to solve conflict if it is there or to bring the groups together, but now he's just keeping quiet na amechukua na back door. Haya yote tunafuatilia hiyo back door mambo, tunaomba koti isuluhishe vile imesuluhisha Isiolo na isuluhishe hata zingine, lakini mambo ambaye zitafanywa shortcut na ambaye inadelay kotini si mzuri. Airport ni miradi ya serikali. Kuna miradi mbalimbali zimekuja Isiolo hapa katika airport, Lapsset na abattoir. Sasa haya mambo yote inasaidia Isiolo, lakini ina mambo negative pia. Wale wamekuwa affected hawajakuwa compensated, iko conflicts, na tunawaeleza ya kuwa hatujapata haki yetu, hatujalipwa bado. Mambo ya ardhi zinaenda kotini na kotini zinachelewesha sana. So watu wengi ambaye ni wanyonge, maskini, yatima, ni ngumu sana kupata haki, na watu wengi ambaye walikuwa wanafuatilia hii kesi, wengine wamefariki wakaacha wajane, watoto yatima, mambo kama haya ziko. Sasa hii tume imekuja kutusikiliza, tumewapatia hizo stakabadhi ambayo tuko naye. Naona ile miradi ambaye zinakuja hapa, malipo kwa watu wa Isiolo haiwezi kufanyika kwa sababu hawana stakabadhi. Watu wengi hawatapata haki yao. So tunaeleza tume wajaribu kuingilia waweze kusuluhisha, lakini kuna changamoto, wafanyikazi wa serikali ambayo wanakuja hapa hawafanyi kazi vile inatakikana. Watu wa siasa pia hawafanyi kazi yao vile inastahilika. Haya mambo yote ambayo ya polisi ya kupata hiyo stakabadhi ni mambo ambaye ingefanyika na watu yetu hawajaelimishwa. Na mambo ingine tunawasikia ni jeshi wanachukua ardhi ya watu, ardhi ya watu wananyang'anya. Isiolo zimezungukwa na jeshi, na hawa jeshi wale wako kwa madaraka wanatumia madaraka yao vibaya, wanachukua ardhi ya wananchi. Haya mambo yote tunawaeleza. Serikali ya Kenya imefanya wale watu wanaishi Isiolo kutoka 1965, 67, 69. Sisi tumeambiwa na wazazi yetu, watu wengi wameuawa na jeshi kwa sababu ya pengine fikra yao ya siasa. Unaambiwa wewe nataka, watu walikuwa wanasema wana sisi kujiunga na NFD wajiunge na Somalia. Hiyo ni maoni, lakini ajili ya hiyo watu wengi wameuawa na jeshi. Haya, mali mingi zimechukuliwa na serikali. Sasa watu wa hapa population imekuwa reduced na serikali. So kwa hivyo haya mambo yote tunawaeleza jopo hii ya kuwa Haki haijafanyika na tulidhulumiwa tu na serikali, na hii umaskini ambayo iko ni serikali tu imeleta. Tunataka